Kama umemweka Mudavadi, Mudavadi hawezi. Sisi twamjua Mudavadi ni mtoto wa mama, hawezi.
Nakwaje watu wangu, karibu sana tena kwa Iyano Show KE. Bado tuko hapa maeneo ile kuweza kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na nchi yetu ya Kenya, na tuko hapa na mama ambaye anachambua siasa kwa ndani sana. Karibu mama.
Asante sana.
Kwa majina tu nani?
Kwa majina mimi naitwa Tatu Mwangi na ni mkaazi wa Changamwe, ambapo nilikuja Changamwe ni mwaka wa 1954 baada ya kutoka Mombasa nikaolewa Changamwe na nilibaki Changamwe nikaanza kazi zangu Changamwe.
Tumeweza kuona juzi ile rabsha yote ya kumtimua Gachagua na Gachagua sasa ameenda nyumbani akaingiza Kindiki. Kiwewe labda kimaoni yako, sasa hii Rais Ruto anaweza kukua yule mlima pale, na tumeweza kuona saa hizi hapandi tena mlima, sasa hii ameenda yazunguka Nairobi peke yake tu sasa.
Wajua shikio la kufa halisikie. Hata ukiambiwa wenda kufa pale, wewe waona wenda uzimani. Mimi kwa maoni yangu vile ninavyoona au masikitiko na huzuni zilizoingia Wakenya wote, vile alitimuliwa Gachagua kama mtoto mdogo na kuaibishwa mbele ya wabunge, mbele ya maseneta, mbele sijui akina nani, kwenda kotini, pesa zimetangulia kule, Gachagua anakuwa mrongo. Lakini mimi nakuomba rais, nataka uelewe kisha ufahamu vizuri. Mungu akikujalia amekupa cheo cha urais, shukuru Mungu wako sana, tena umshukuru sana, si pahali pa kushika fitina za maadui zako. Angalia sasa vile ulivyomtimua Gachagua, ule mlima wa Kenya utaupanda vipi? Ule mlima wa Kenya ndio uliokufanyia wewe uwe rais. Mlima wa Kenya ule ndio uliotoa pesa nyingi zikampa Gachagua, mkashirikiana kutafuta urais. Angalia vile umewakasirisha wale watu wa mlima wa Kenya, wewe utakwenda vipi? Na kama ni Kindiki ni Mtharaka, Watharaka ni wadogo sana. Watharaka watakupa kura gani? Na kama wategemea ODM, ODM si riziki, hawawezi kukupa kura zao. Hiyo ilikuwa ni propaganda wakikuhadaa wewe. Na tulikukanya mara nyingi sana tukakwambia usijari, achana na Gachagua. Achana na Gachagua. Hata mtu akikosa ama akimkosea Mwenyezi Mungu, hurudi akaomba Mungu akasema nisamehe, na Mungu akamsamehe. Kwa nini wewe huwezi kusikia, hukusikia msamaha? Ina maana kwamba wewe ukikosea watu kama vile ulivyokuwakosea ukiwatoza ni nino ushuru katika mishahara yao, wajua ulifanya makosa makubwa sana na ulitesa kina mama wengi sana, mmoja nikiwa mimi. Mtu anafanya mshahara mdogo anakatiwa ushuru, ikifika wakati wa NHF sijui nini, mshahara anapokea kidogo, anadaiwa nyumba, chakula, watoto wako shule, watu waliteseka sana. Tena baada hivyo hasira hazijaisha, umerudi umemtimua Gachagua kama mbwa. Manake ni kama mbwa, kila nakoenda wewe uko mbele na pesa. Sasa twende kazi. Mwaka uliobakia ni mmoja ujao, mwingine utanipa jibu.
Labda kwa saizi hapa Gachagua ameweza kutimuliwa. Yaani ungetaka Gachagua afanye nini kwa saizi? Anyamaze tu ama ile kesi aizulie pale pale mahakamani?
Mimi kwa upande wangu vile ninafikiria vile Gachagua umetimuliwa, wewe ni mtoto wa Mungu ambaye una imani na upendo, wachana na hiyo kesi kotini. Kuna pesa zimetangulia huko na jaji hawezi kukusikiza wewe, anamsikiza rais, anaogopa atafutwa kazi. Kwa hivyo wewe wachana na hiyo kesi kotini, ukae ungojee miaka hii 4 iishe, Gachagua utachekea chooni vile watu watakusapoti hata wale usiowajua.
Kwa hivyo Gachagua Lakini saizi ameshakuwa impeach. Unajua ukiwa impeach unakaa miaka 10 nje bila kuingia katika kitu chochote cha serikali.
Hiyo si shida. Kama wewe amekufanya hivyo kukudhulumu, hujazeeka wewe. Hata kama ni miaka 20 hujazeeka. Wewe endelea na vipindi vyako, endelea na kazi zako, muache. Ile fimbo atakayochapwa atajuta kuzaliwa. Na kama wewe waona haya tunayoyazungumza sisi raia ambao tuko mbali na wewe, chunguza na upeleleze.
Waliweza kumtoa Gachagua pale wakamweka Kindiki. Je, Kindiki ilikuwa ni jawabu sawa labda kwa Ruto? Na je, Kindiki anaweza leta zile kura za Mount Kenya zote pale kwa ile kikapu cha Rais William Ruto?
Bwana Kindiki, narudia tena kwamba yeye ni Mtharaka, na Watharaka ni wachache sana, sio Wameru. Kuna Mtharaka na Mmeru na Mwembu. Wale watu ni kidogo sana Watharaka. Hana kura atakazozileta ikiwa yeye alishindwa na vita vilivyokuwa kule, na mpaka sasa vita viko kule, watu wanauana, wanapokonyana mali, na yeye akiambiwa ni profesa sijui ni nini ni nini, mbona alishindwa huko? Atakujaweza serikali? Na kama atakujaweza serikali, basi wacha tuone Kindiki akiweza uvice wa urais.
Nawe kiwewe unaona maji ataweza, labda atakuwa na ile msisimuko ama ataendeleza ile legacy ya Gachagua aliacha vizuri?
Sisi sijui kama itawezekana vile Gachagua pahali alipokuwa amefikia, kama atafikia amalizie vizuri. Sina uhakika, kwa sababu picha yake inaonekana wazi. Watu wale kule wanakufa na serikali ni wao, eh? Hakuna serikali ingine. Umepewa idara ya vita, kwa nini wewe uende ukamaliza vile vita? Watu wa serikali wako kule, watu wa serikali pia wameshindwa. Kwa nini? Kwani kuna nini hapo katikati ya vita vile vya jamaa kwa jamaa ambavyo haviishi? Ni nini kiko pale? Kwa nini serikali ilishindwa na kuamua kesi zile? Ndiyo Kindiki umchukue umlete kwa serikali pale, umemweka nani ambaye ataweza vita vile?
Ameweka Mudavadi.
Mudavadi hawezi. Kama umemweka Mudavadi, Mudavadi hawezi. Sisi twamjua Mudavadi ni mtoto wa mama, hawezi.
Kwa nini wahisi, mbona wahisi Mudavadi hawezi?
Kwa sababu mimi nahisi Mudavadi hawezi. Hakuna siku nilisikia Mudavadi ako kitengo cha jinai. Ninasikia Mudavadi ni mbunge, mara ni sijui ni nani. Sijamsikia kama yeye ashafanya kazi ya jinai ama kazi ya kivita, sijasikia.
Kwa hivyo yeye hawezi pale kabisa.
Hawezi. Watu wale watazidi kuumia wakitesana ndugu kwa ndugu, na yule anayetia fitina kule hajulikani ni nani.
Rais Ruto juzi aliweza kusema kwamba kisingizio kikubwa ambacho aliweza kukitoa pale ilikuwa ni kwamba Gachagua aliweza kumzuia kufanya kazi yake vizuri kwa hii miaka miwili walikuwa na Gachagua. Kiwewe, je, ile kujitetea kulikuwa sawa na Gachagua alikuwa ulikuwa uko maoni yako alikuwa anamchokoza kivipi mpaka asiweze kufanya kazi yake?
Shida na tatizo ni kwamba vile tulivyoona sisi wa raia walienda wakakosana airport ya Mombasa. Wakati mafungu mawili yalipogawanywa, sijui moja lipawa nani na moja likawa ni la rais. Gachagua alipouliza na mimi yangu, akaambiwa yako hakuna. Hata kama ni wewe, hata kama ni yule, lazima akasirike. Gachagua alikasirika na akapiga meza. Hiyo kupiga meza ikawa ndio sababu ya Gachagua kutolewa. Akasingiziwa mambo mengi ambayo hakuna. Kwani watu wakifanya kazi pahali pamoja, kumetokea share, zile share hazigawanywi sawa sawa. Kwa nini sisi wa raia tunachukua kura zetu tukiwapigia Mapresident na faida yetu sisi hakuna. Sasa ni kama president wote, sio Ruto peke yake, ni wote. Kenya Miti hakuna, Railways hakuna, ni nino KCC hakuna, yani kote kote marais wamechukua, zimekuwa zao. Ukifika kwenye mixi wakuta hii gari ni ya nani, sijui ni ya Kamau, sijui ni ya Njoroge, sijui ni ya nani. Tangu lini Kenya Railways ikawa ni ya mtu binafsi? Hii mali ni ya serikali. Mwingereza aliacha mali hii ili Mwafrika aweze kufaidika nayo. Itakuwa kwaje nyinyi mchaguliwe marais munyakue Kenya Meat Commission? Haichinji ng'ombe za maana pale. Railways kuna watu binafsi wanamiliki railways. Airport ya Nairobi kuna watu wanamiliki airport ya Nairobi. Hata custom pengine imetiwa mbavuni. Sasa huyu raia faida yake ni nini kama nyinyi mteka mashares kule Kenya Breweries, kila mahali ni nyinyi, kila mahali ni nyinyi? Kwani sisi tuwapigia kura, tukiwapigia kura nyinyi munyakue urathi wa Wakenya, Mkenya atafaidika nini? Mkenya atakuwa akitegemea kitu gani kama vitu vyote ni vyenu nyinyi? Kwa hivyo si mimi kama msemaji, kama mwanasiasa, yale niliyoyaona, manake tangu uhuru uanzwe mimi nilikuwa pale, na mpaka sasa uhuru unaendelea, na mwisho utakuja malizika. Mwisho mkoloni atakasirika, atachukua nchi yake. Hivi sasa watu wanajibembeleza, si kwamba ati sisi tumetawala nini, tumetawala nusu mlingoti. Hii nchi ni ya Mwingereza. Mpaka leo msaada wetu watoka Uingereza, kila kitu chetu chatoka Uingereza. Kwa hivyo ndugu zangu, mkichaguliwa marais, msikimbilie idara za serikali zikiwa zenu. Mkumbuke kama hata sisi tuna watoto wako nyuma ambao watakuwa marais, ambao watakuwa wabunge, watakuja wamiliki nini ikiwa kila mali zote ni zenu nyinyi? Sisi tuliwachagua mchukue hizo mali, rasilimali hizo ziwe zenu, ama tuliwachagua mtutetee, mtulinde, tuwe na usalama wa kutosha. Kwa hivyo mimi nawaomba marais, rais ulioko sasa, wachana na mali ya serikali iliyoko kijidai unaika share, ati hizo share ni kwako, hizo share ni zako. Ni urais peke yake tulikupatia, hatukukupatia umiliki wa vitu vya Kenya. Vitu vya Kenya ni vya Mkenya na mwangaliaji ni Mwingereza. Kwa nini wewe wataka uwe ni vyako? Mimi nazungumza nikijua wakati wa mkoloni nilikuwako na wakati wa utawala wa Mkenya nilikuwako. Kwa hivyo mimi naona maajabu sana. Ukishapata pesa kidogo unaweka share pahali panakuwa ni pako. Huyu Mkenya atalilia nani? Huyu Mkenya kila kukicha vitu vimepanda, kila kukicha hakuna kinachoshikika. Hata chakula watu walikuwa kila asubuhi saa 6 na jioni. Sasa mtu akinywa chai ya strungi asubuhi mpaka jioni ale sima na mchunga. Kwa hivyo mimi nafikiri nimepakia hapo katika mazungumzo yangu niliyozungumza. Kama ni wakusikia musikie, kama si wakusikia mukae muendelee.
So guys, tumekuwa na mama tatu. Fanya hivi, ingia pale kwa YouTube yangu @YanoShowKE, unafanya subscription button, una subscribe, una like, alafu una comment.